Zoezi la urasimishaji makazi holela limetajwa kuwa ni suala lenye muda maalum na sio endelevu kama wengi wanavyofikiri, kwani zoezi hilo lipo kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kuwa na umiliki halali wa ardhi, umiliki ambao utawaondolea usumbufu wakati wa kutekeleza mpango kabambe wa mipango miji, yani master plan. Na kwa mkoa wa Mwanza zoezi hilo litahitimishwa mnamo tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu. Hayo yamebainishwa na mbunge wa Ilemela na naibu waziri wa Nyumba, Ardhi na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula wakati alipokuwa akisikiliza kero za wananchi wa kata ya Kitangiri.
Kama alivyotangaza waziri, na hata kwenye bajeti yetu tumesema tunarasimisha maeneo hayo kuwawezesha nyinyi kuwa na umiliki wa maeneo, lakini zoezi la urasimishaji sio endelevu, na ndio maana unaambiwa tarehe 30 Juni ni mwisho. Ni mwisho kwa sababu maeneo haya tayari kwa mji wa Mwanza, kwa jiji la Mwanza tunayo master plan. Faida ya kuwa na master plan kwa wale watakaokutwa wamerasimishwa, wewe wakikwambia eneo lako kwenye mpango wa master plan hapa ni ghorofa, anayetaka eneo lile itabidi alipe fidia ili wewe umpishe au wewe mwenyewe ujenge hilo ghorofa kulingana na master plan.
Aidha, Mama Mabula amewatahadharisha wapangaji ambao wanalipa kodi kuanzia kiasi cha shilingi 500,000 na zaidi kwa mwaka bila kulipa kodi ya 10% kwa TCRA kuanza kulipa kodi hiyo ili kuepuka kuchukuliwa hatua kisheria.
Sasa naomba niwaambie wale wenye nyumba mnaopangisha, kuna kodi ambayo tumejisahau hatupeleki, na serikali nayo sijui wale wasimamizi wamejisahau, lakini ipo siku sasa tuko kwenye awamu nyingine hii, iko kwenye siku zinakuja, sheria inasema yeyote anayepangisha nyumba anapata zaidi ya 500,000, 500,000 kwenda juu kwa mwaka, yule mpangaji anao wajibu wa kulipa 10% withholding tax TRA, unaipeleka mwenyewe. Ukitoka pale unampelekea mwenye nyumba hela yake, kama ni 500,000 umeshapata 10% ni shilingi ngapi? 50. Unampelekea 450,000 hela ya pango ya mwaka. Sasa wale ambao mnalipa milioni 2, milioni 3, utapiga hesabu ya 10% ni ngapi? Siku zinakuja, hakuna kodi itakayopita bila kuilipa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilemela Leonard Masale amewaasa wananchi kufuata sheria ili kujiepusha na fine.
Kilichoniumiza zaidi, wanasema kwamba ikishapitiliza tarehe 30 mwezi wa 6, kama hujalipa, hatua ya kwanza unaenda kulipa faini ya shilingi 75,000, ndio uende kulipa hiyo shilingi 20,000 unayodaiwa au 15,000. Kwa ndugu zangu, naomba muelezane. Wale waliohudhuria semina ya wajasiriamali nilivyoeleza. Kwa ndugu zangu, haya mambo ya sheria, hebu tuyatekeleze ili tusije tukakuta ndugu zetu wengine wanaingia kwenye matatizo.
Wakitoa malalamiko yao, wananchi wa kata ya Kitangiri wameiomba serikali kuingilia kati migogoro ya ardhi ambayo haijapata ufumbuzi mpaka sasa, ikiwemo mgogoro baina ya wananchi na msitu wa Medical Research.
Ukatokea mgogoro baina ya Medical Research na wananchi. Mkuu wa wilaya akaagiza, tume ikaja ikaelekeza mipaka. Swala hili likafika kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa akalielekeza kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya akatuelekeza kwa mkurugenzi. Tukamwandikia barua kuyaomba maeneo haya ambayo ni kama ifuatavyo: kituo cha polisi, kituo cha afya, eneo la soko, kituo cha elimu ya awali, kituo cha taka, sehemu ya wazi ya kufanyia mikutano. Tuliandika barua yetu tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2017 tukitegemea kwamba zoezi la urasimishaji liko karibu kwisha. Cha kushangaza sasa, mkurugenzi ameweka kigugumizi kutupa hilo eneo. Kuna nini?
Pindi wanakuja kupima cha 2099, cha 1099 upimaji ule ulikuja, nikakutwa mgonjwa kabisa, hali yangu ilikuwa mbaya, nikakosa mfuatiliaji. Nimekuja kufuatilia, nikaenda ardhi Nikaambiwa kuwa kwamba sitasikilizwa kutokana na barua niliyoenda nayo kutoka kwa mtendaji, ambapo ilipitia kwa mwenyekiti mpaka sasa, ila kuna barua ambayo nilizipeleka sijapata jibu mpaka sasa. Alipokuja huyu baba sasa hivi na fotokopi yake kule,
Barua ulienda nayo ilikuwa na tatizo gani
barua niliyoenda nayo sababu sikupata kiwanja, alafu kuna mwalimu aliyeweka msingi
kwenye kiwanja chako?
kwenye kiwanja changu ambapo nilikuwa nakaa familia yangu, mume wangu na watoto.
Ameweka msingi kukiwa na nyumba yako au kilikuwa kiwanja cha wazi?
Kipindi wanakuja kupima kulikuwa na nyumba ya tope ilianguka na mvua ile ya El Nino.
Na sasa mmekubali kutupimia viwanja vyetu, lakini sisi tunaoishi milimani toka mwanzo tumeonekana ni watu wa hadhi ya chini, lakini kitu kinachotushikia sisi leo, tuna kama wiki moja ndio tumepata ujumbe kutoka halmashauri kwamba sasa tunakuja kupimiwa, lakini tunaambiwa kwamba upimaji huu ni ndani ya siku 30 tu. Sasa ombi letu basi, hamwezi kutuongezea muda angalau tukajikusanya kusanya kupata ile fungu kuweza kupimiwa kulinganisha na maisha tulionayo. Leo ukipata 50,000 unagawana na debe moja, 20,000, 20,000 unakimbiza kwenye upimaji. Ombi langu lilikuwa naomba mtuongezee muda angalau hata miezi miwili mitatu, tujikusanyie nguvu tuweze kupimiwa na sisi tutambulike kisheria.
Wakijibu maswali ya wananchi, wataalamu wa halmashauri ya wilaya Ilemela wametoa ufafanuzi juu ya utofauti wa bei ya zoezi la upimaji shirikishi kutoka eneo moja na lingine.
Sasa katika maeneo ya urasimishaji yapo mengine ambayo michoro hii ya mipango miji ilikuwepo tayari. Kwa hiyo kwa hali hiyo mitaa hiyo wao walikuwa wanachangia tu 150,000 kwa ajili ya kufanya upimaji. Sasa kuna ile mitaa mingine ambayo michoro hii haikuwepo, kwa hiyo ilikuwa inatakiwa na yenyewe iandaliwe. Kwa hiyo utakuta mitaa hiyo hii gharama imeongezeka kidogo, wengine wana 180,000, wengine wanacheza hapo, lakini inazidi kidogo kwenye 150,000.
Rema Evans, Barmedas TV.